Safari imekuwa ni ndefu sana mpaka kufika huku. Kiukweli, ngoja nikwambie mtazamaji, yaani usiombe, ni mbali, ni mbali, lakini yote haya ni kwa sababu tunataka tujifunze kutoka kwa Prophet Rolinga. Ise huku ni mbali, yahitaji moyo. Yahitaji moyo, sio siri, yahitaji moyo.
Amen, amen.
Sema nachoshukuru leo Jumapili kama leo hakuna jam.
Yeah.
Kwa unakuta ukikimbia tu unawahi vizuri tu, na hata ukitoka hapa wewe unawahi vizuri ibadani.
Hamna. Yes, na tayari dereva ameshajiandaa dereva, kwa hiyo eh.
Wewe tena. Yaani najua wewe hujaamka ikashaamka. Karibu tuweze kuendelea pale ambako tulikuwa tumeishia wiki iliyopita, ambako kiukweli tumejifunza vizuri sana.
Yes.
Sasa leo tunamalizia, natamani kusikia vitu vizuri, yani nawezaje kuushinda huu moyo wangu? Moyo una kipupopupo, moyo wa moto, moyo una kisebusebu hivi, yani na hofu. Najua nazungumza kwa niaba ya kijana, kwa niaba ya mama, kwa niaba ya dada, kwa niaba ya baba ambaye kiukweli ninacheka, lakini ndani yake inawezekana ana hofu.
Ya kijana mama ana
Ni mimi of course mimi kila mtu ana hofu, hakuna mtu ambaye ana hofu, lakini tuna kwa sababu ya neno hili linatusaidia kuondoa nini hofu na moyo kubaki huru, moyo kucheka, moyo kuwa na subira, moyo kufurahia maisha.
ni kweli. Kuondoa hofu, kucheka. Yeah.
Tuendelee hapo.
Amen. Nafikiri kwanza leo namshukuru Mungu, Uncle Jimmy, kwa kuniamsha salama.
Sawa.
Niombee watazamaji wangu, maana nilikuwa kwenye maombi na leo najua kwa nini
Hivi kwa kawaida mfano ukiwepo humu, huwa unatoka labda kutembea hivi kwenda hivi?
yeah. Naomba, nafanya walking prayer kwenye hizi njia huko ndani huko na nalala tu hapa. Jumamosi mara nyingi nakesha tu hapa.
Hivi usiku uogopi hivi na hali ilivyo na misitu misitu hivi?
Hapana. Tunaona hata labda tunaona hapa hata mbwa tu.
Maana naona mbwa tu anapita.
Mbwa wako tu. Kwa hiyo maisha mengine yanaendelea.
Jamani, kila mtu na kitu ambacho Mungu amempa. Mimi ishi huduma. Hapana. Endelea bro.
Uncle Jimmy, nafikiri umekuja wakati mzuri. Unajua Biblia ina kila kitu. Wakati naomba nikakumbuka lile andiko. Kwa nini Mungu alisema ni mimi Mungu akufundishaye ili upate faida? Labda nianzie hapo.
Sawa.
Unajua unapopata elimu hata unaposoma, kwani watoto wote siku hizi asilimia kubwa watu mzazi akipata tu kidogo anapeleka mtoto kwenye shule nzuri. Maana anapopata elimu nzuri anapata faida baadaye. Kwa na mimi natoa elimu hii kwa Watanzania, kila atakayeipata atapata faida. Yes. Nirudi sasa kwenye fundisho langu la moyo na kumalizia ili somo langu la moyo. Nilisema wiki ile iliyopita kwamba leo nitakuwa ninazungumza na kutoa nini kifanyike.
Nini kifanyike? Okay.
Uliniambia nini kifanyike. Sasa kikubwa kinachotakiwa kufanyika ni kwenye andiko langu hili. Ngoja nikusomee.
Ambako nasimama nalo.
Hata wewe mwenyewe unaweza ukalihubiri.
Sawa, sawa.
Linasema hivi.
Ni nini kutoka ngapi?
Ni kitabu cha Methali, Methali sura ile ya 15 mstari wa 30, na nitasoma Methali 16 mstari wa 24.
Hebu leo nipe tu hata nisome mimi mtumishi.
Soma.
Naomba Methali ngapi?
So 15:30.
Ngoja, Methali 15:30.
30.
Hii hapa.
Inasemaje?
Aha, mng'ao wa macho ufurahisha moyo.
Ndio. Moyo.
Mng'ao wa macho ufurahisha moyo.
Mng'ao wa macho ufurahisha moyo. Unajua hata mtoto mdogo ukimwangalia hivi unamtisha, yaani ukimwangalia hivi ukiwa macho kwa hasira, lazima leo baba kaja na hasira, leo mambo hayako vizuri.
Ukimkazia ile macho hivi kwa hasira hayako vizuri.
Kwa hiyo macho yana tafsiri.
Okay. Mstari gani mwingine tena?
Mng'ao wa macho,
Niendelee pale. Aha, mng'ao wa macho ufurahisha moyo.
Moyo, Habari njema.
Habari njema uinenepesha mifupa.
Basi kwa leo nini kifanyike? Simekwambia hata wewe unaweza kuhubiri.
Kwa hiyo ina maana, come on. Kwa hiyo ina maana kama ninapata habari njema, it means mifupa yangu inafanyaje?
Yes. Mifupa inanenepa, inanenepa.
Mifupa yangu inanenepa.
Na mifupa ikinenepa,
Na kawaida ukiwa una habari mbaya kila siku, mifupa inakuwa dhaifu.
mifupa inakuwa dhoofu, inakauka, unaharibikiwa.
Na kisaikolojia unaharibikiwa.
Kwa mifupa ikishanenepa nini kinafanyika? Damu inazalishwa vizuri, maana ile bone marrow inafanya kazi vizuri.
Jesus. Inafanya kazi vizuri.
Mifupa ina afya, mifupa imenenepa.
Yes.
Kwa bone marrow inazalisha damu nzuri kwa uzuri kabisa, na circulation ya damu inafanya kazi vizuri, na ikisha circulate vizuri, ile damu inayotakiwa ya kutosha kwenye, unajua kiungo kinachochukua damu nilisema mwanzoni ni ubongo. Kwa hiyo damu itaenda ya kutosha kwenye ubongo.
Ubongo.
Ikisha wa macho, moyo njema unanenepesha mifupa.
Mng'ao wa macho ufurahisha moyo. Habari njema uinenepesha mifupa. Hiyo naondoka nayo leo. Hii naondoka nayo.
Habari njema uinenepesha.
Uinenepesha mifupa.
Kwa ikishanenepa mifupa huwezi kupata ugonjwa wa magoti. Unajua wale watu wazima wanasema huu ni ugonjwa wa uzeeni. Sio ugonjwa wa uzeeni. Hakuna ugonjwa wa uzeeni.
Ugonjwa, mifupa inaanza kuchoka na watu wanaopata shida ya mifupa kwa sababu ya vitu vingi alivyovirundika kwenye nini? Kwenye akili yake na kwenye moyo.
Kwenye akili yake na kwenye moyo.
Anatunza havitoki, anatunza havitoki. Kwa hiyo mifupa inaanza kukauka. Ikishakauka inasagana. Ndio maana ulisikia Daudi anasemaje? Nyama yangu imegandamana na mifupa. Sasa ikishakauka lazima ile bone marrow unajua inakaa kwenye hizi joint.
Joint hizi. Yes.
Yes. Kwa hiyo ile kukunja, ndio maana unakuta watu wengi wanafanyiwa operation za magoti kwa sababu hii imekauka. Ikishakauka mifupa. Lakini unapopata habari njema anasema ni afya.
Na mifupa inaimarika, inanenepa.
Inanenepa. Maana yake inaimarika. Mifupa ikishaimarika, ikishanenepa, maana yake ule uteute bone marrow unakuwa mwingi. Kwa maana yake ni rahisi sana ile mifupa iliyonenepa bone marrow yake itakuwa ya kutosha. Kwa lazima damu izalishwe kwa wingi, na inapozalishwa kwa wingi moyo unapampu vizuri, na ile damu inaenda kwenye ubongo kwa uzuri.
Kwa wingi.
Na unapoenda kwenye ubongo unaanza kufikiria positive. Unaanza kufikiria maendeleo, unaanza kupata maono, unaanza hapa nijenge nyumba, unaanza hapa nitanunua gari, hapa nitafanya hivi, mtoto wangu nimhamishe shule.
Come on. Come on.
Unaanza kuwaza vitu vizuri. Lakini kama uko kwenye msongo wa mawazo, hata fikra unawaza tu wale wa upande wa pili, ninywe pombe nilale. Kumbuka siku zinaenda, masaa yanaenda.
Kabisa. Kabisa.
Lakini kama una habari njema, utapata muda mzuri wa kuandika malengo ulionayo ya mwaka, ya kuandika maono utakayokuwa nayo mwakani. Kwa nini? Kwa sababu akili yako inafanya kazi vizuri.
Vizuri.
Na akili haiwezi kufanya kazi vizuri kama haipati damu ya kutosha.
Exactly.
Na damu ya kutosha haiwezi kupatikana kama mifupa imekauka.
Come on. Bwana unaongea sana Prophet. Come on,
Kwa hiyo haiwezekani. Hivi ni vitu vinavyofanyaje? Vinavyotegemeana. Hivi vitu vinavyotegemeana.
Kuna mstari mwingine umesema
Yes, soma 16:24.
16.
24 hapo.
Haleluya. Anasema 16 24.
24. Yes.
Maandiko anasema hivi: maneno yampendezayo ni
Maneno yapendezayo ni kama, yes, lile jumba la asali.
kama sega la asali. Sega inamaanisha ni lile lijumba lile la asali lile. Maandiko, niendelee tena hapo.
Yes.
Anasema ni tamu nafsini na afya mifupani.
Ni tamu nafsini, mifupani.
Come on.
Maneno yapendezayo. Maneno yanayopendeza ni yapi? Sio haya ya hofu. Kila siku mnatupa habari tu za
Haya ndio yale maneno ambayo rais anayasema. Yaani unajazwa mihabari.
kila siku.
Unajua umezungumza hapa. Mimi nadhani Watanzania tubadilishe mtazamo. Iko haja. Kwa sababu ukianza kuiweka corona kwenye kichwa chako kila siku ukiamka, huwezi kufanya chochote.
Na kuna watu wanafanya tu kila siku utafiti. Na nini kinatengenezwa? Baada ya corona kuisha, tutengeneza njaa, umaskini, uchumi utashuka. Sababu mtu sasa hivi anakula kilichoko kwenye account. Kama ni kununua vyakula, anachukua fedha ya akiba ananunua. Ananunua, itaisha. Ili aje azalishe arudishe pale. Sio leo.
Sio leo.
Mwaka umeisha 2020.
Sio kama tunasema usichukue tahadhari, chukua.
Chukua, lakini kwa kuwa bado tuna neema ya kufanya kazi, usiogope.
Tuna neema.
Tafuta habari njema. Anasema habari nzuri ni kama sega la asali.
Msiniletee habari za corona tafadhali.
Umeona?
Yaani kuanzia leo kwenye inbox kuna habari ya corona kunitumia, muache. Hizi habari mimi sizitaki tena.
Umeona?
Kwa sababu zinakulemeza kisaikolojia, kila siku tunazungumzia hicho hicho.
Haya maneno mazuri, maneno mazuri ni kama sega la nini?
Ni kama saga la nyuki.
Yeah, asali.
Asali.
Anasema ni dawa nafsini.
Anasema hapa, sikiliza nirudie tena.
Rudi.
Maneno yapendezayo ni kama sega, naomba niwe sega la asali.
Sega la asali. Kuna mtu anachukia sega la asali?
Subutu yake. Kuna mtu ambaye hapendi asali?
Kila mtu.
Kila mtu anapenda asali.
Endelea hapo chini.
Hapa anasema tena, iko njia ionekanayo kuwa no, samani, ni tamu nafsini na afya mifupani.
Ni tamu nafsini, mifupani. Mifupa ikishakuwa na afya, nini kinatokea? Lazima huyu mtu awe na afya nzuri. Mifupa ikiwa imeimarika, lazima uwe na afya nzuri. Kwa hiyo ikishakuwa tamu, afya mifupani, lazima mtu kila kitu kifanye kazi vizuri, kila kitu kitokee vizuri. Kwa hiyo nini kifanyike? Ni kusikia habari njema, ni kusikia maneno matamu. Yes. Kwa nini leo tuna wimbi kubwa, wanawake wengi wamekuwa na tatizo la fibroid, uvimbe, kansa kwenye matiti, nini? Kwa sababu sisi wanaume tumekuwa tuko na misongo ya mawazo. Unajua mwanamke anaposikia maneno mazuri, yeye imetosha, hata kama usipomnunulia benzi.
Inatosha.
Unamwambia I love you, you know, wewe ndio yani, you, yes, yeah, yani you are everything is this and this and this, you are so beautiful, uko strong, yani najivunia wewe ni zaidi ya mwanamke.
Yaani wewe ndo the number one and only. Wewe ni you are strong woman. Najivunia.
Unaona, mwanamke anafanya kazi, anajituma, utashangaa anazalisha, anafanya biashara, ana saluni, ana hiki, ana hiki, kwa sababu ya maneno mazuri kama sega la asali.
Yes. Kwa sababu ya maneno.
Sababu akili yake inakuwa active.
Mm. Mm.
Inakuwa active.
Mm. Mm.
Lakini sasa hivi watu wako busy, kila mmoja akija, hey, bwana anaenda kulala. Kwa hiyo mama ndani unakuta ana vitu moyoni, anatamani kuvitoa, hana muda wa kukaa na mume wake. Sasa hiki kipindi cha corona watu wako nyumbani, lakini wana misongo. Akileta tu habari anambia bwana, huoni hii hali mbaya, mkali, kwa sababu hazalishi baba.
Mkali.
Na unajua siku zote baba ndo anazalisha. Kwa hiyo wako nyumbani wanatamani atoke, hakuna kinachozalishwa.
Mm. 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 Mm.
Na kibaya zaidi watoto wanataka kula.
Yes.
Baba saving account imeisha, fedha imepungua.
Imeisha kabisa.
Kwa hiyo anakuwa ni mtu mwenye msongo wa mawazo muda wote, anafikiria, hana furaha.
Mm. Mm. Mm.
Umeelewa? Na sasa sehemu ambazo walikuwaga wanakimbia kupata furaha baa na wapi zimefungwa.
Mm. Zimefungwa na mpira sasa hivi haupo.
Kwa hiyo anakaa pale haupo.
Yaani unajua kuna mrundikano wa vitu ambavyo vimejaa kichwani, havipati tena vile vitu.
Nini vitu vingi kichwani. Yes. Nitaitoa habari njema. Habari njema nini? Yesu Kristo. Ukiwa na Yesu, si unaona nini hapa?
Kila kitu uko safi, uko safi, moyo wako una amani, moyo hauumi.
Safi kabisa. Yaani watu wanauliza corona, mimi corona huku porini huku.
Unaambia porini, unaambia niko porini huko.
Corona haiwezi kuja kwa Yesu.
Kabisa.
Niko hapa na uweponi mwa Mungu corona haingii.
Mm.
Sasa walipokuwa na uwepo wa Mungu hakuna kilichoingia.
Mm, mm, mm.
Haiwezekani.
Mm.
Kwa nini kifanyike? Ni habari njema.
Mhm. Mm.
Ni habari njema. Lakini ukisoma pia kwenye Nehemia anasema nani, furaha ya Bwana ni nguvu zako mwenyewe.
Mm. Mhm. Kabisa, kabisa, kabisa.
Ukisoma Nehemia ile 8 mstari wa 10, nisomee huu mstari wote wa 10.
Mstari wa 10, Nehemia 8 mstari wa 10.
Mstari wa 10.
Maandiko yanasema hivi: kisha akawaambia, enendeni zenu mle kilichonona na kunywa kilicho kitamu, tena mpelekeeni sehemu yeye asiyewekewa kitu, maana siku hii ni takatifu kwa Bwana.
Enendeni zenu mle. Umeona? Yes. Yes. Umeona? Kwa Bwana.
Tena amesema kwa Bwana wetu, wala msihuzunike, kwa kuwa furaha ya Bwana ni nguvu yenu.
Yes. Wala msihuzunike. Umeona?
Only. Imemaliza.
Anasema mletee kilichonona, kula yule asiyewekewa.
Mm. Mm, mm.
Anasema kuleni kilicho kizuri, furahini, kunyweni kilicho kitamu.
Mm. Mm. Mm, mm, mm.
Pamoja na chochote kinachoendelea, hicho kidogo ulichonacho, furahia maisha.
Ndio kabisa.
Yani kuna corona hii leo inatisha, hujui kesho kitakachokuja.
Mm.
Maadamu unayo pumzi, uwe kama wale wakoma wanne wakasema, kwa nini tuwe hivi?
Mm.
Kwa nini tusipeleke habari njema?
Mm.
Mambo tuyafanyayo sio mema.
Mm. Mm.
Tumepata hizi habari njema tukashirikishe wenzetu. Kwa unapo habari njema inakufanya furaha ya Bwana ni nguvu zako. Usitarajie kuna maisha mengine yatakuja.
Mm. Mm.
Maadamu unayo pumzi, jikinge, kafanye kazi.
Mm.
Hicho kidogo ulichonacho, kunywa, kula vizuri, usihofu. Usihofu. Hasa kwa sababu hii ni siku ya Bwana iliyotakaswa.
Mm. Mm.
Leo ni nani angejua Tanzania mpaka leo tungekuwa tuko hivi?
Hakuna.
Unabii mwingi umetoka. Kuna hofu nyingi zimetengenezwa na vyombo vya habari vya kimataifa kwamba Afrika itaokota maiti barabarani, si na vitu kama hivyo.
Sana. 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 Mm, mm, mm. Lakini mpaka leo tupo na Mungu yuko katikati yetu na yuko kwenye nchi yetu
Na angalia yuko katikati yetu. Na angalia watumishi wa Mungu, tumeongea vitu vingi sana.
kabisa.
Tumesema ishara hizi zitatokea na vimetokea.
Mm.
Sasa kama umeshapata ishara kadha wa kadha, umeona zikitokea, amini hata hii inaisha.
Nimetokea. Mm. Mm. Haleluya. Nini ambacho unaweza kumshauri mtu ambaye tukimalizia hapa, mtu ambaye leo amefungua TV, amekutana hizi habari njema asubuhi hii ya leo na anatamani kuchukua hatua ya kuja kanisani kwako?
Yes. Amen.
Mm.
Cha kwanza ambacho naweza kuwashauri ni shauri kwanza wa baba.
Mm.
Unajua sisi wa baba tuna majukumu mengi sana.
Mm-hmm.
Jaribu kutulia. Tulia, alafu uanze kutafakari Mungu kakutoa wapi mpaka hapo ulipo. Kisha gundua Mungu alivyokutunza mpaka hapo ulipo, akili yako itarelax. Na ikisha relax akili, utapata nini cha kufanya katika kipindi hiki kigumu. Lakini wanasema ukipanic utapoteza.
Mm.
Kunatakiwa utulie wa baba.
Mm.
Kwanza tulia.
Mm.
Kipindi hiki ni kipindi ambacho kigumu.
Mm.
Tuliza akili.
Mm-hmm.
Tulia.
Mm-hmm.
Ukitulia utapata ufunuo.
Mm.
Utapata nini kifanyike.
Mm.
Hilo moja. Wa mama tunatakiwa kujaribu kupata maneno mazuri ya kuongea na waume zetu kipindi hiki.
Mm. Mm. Mm.
Na kila mmoja jaribu kutafuta habari njema.
Mm.
Usitafute utafiti. Kuna watu wanatafuta corona ilianzaje, chanzo ni nini, wengine wanasema imetengenezwa wapi, ni nini nini, ni mashambulizi.
Mm. Mm.
Okay, inawezekana hayo yote ni sawa na ni sahihi, lakini hayakusaidii.
Mm. Mm.
Kinachokusaidia ni wewe kuweza kujenga familia yako.
Mm.
Kwa kikubwa kingine, amua kukata shauri kuokoka.
Amen.
Okoka tu.
Amen.
Ukiokoka kuna mambo mengi sana yatakimbia kwenye maisha yako.
Mm. Hallelujah.
Ukiokoka kuna amani kubwa sana itaingia kwenye maisha yako. Kwa hiyo nataka niongee na huyu baba, huyu mama, huyu kijana, huyu binti. Cha kwanza kikubwa ni kuokoka, ni kumkiri Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, kwamba katika hilo kuna mambo mengi sana yatapotea kwenye maisha yako ambayo yalikuwa yanakupa stress, yanakukatisha tamaa, yanakupa msongo wa mawazo, vidonda vya tumbo na kadhalika. Ukiokoka hayo yote Yesu anabeba mzigo. Anasema enyi wenye kulemewa na mizigo, nipeni mizigo, atabeba mabegani mwake. Kwa ukiokoka unampa Yesu mizigo yote. Namba mbili, tulia. Usipanic, tulia. Utapata ufunuo, utapata jinsi gani ya kufanya na mambo gani yafanyike, alafu utasimama vizuri katika kipindi hiki kigumu. Lakini kikubwa zaidi, njoo tuombe pamoja, na ninaamini Mungu atafanya mambo makubwa sana. Mimi ninamaliza hili somo la moyo kwa muda ambao Uncle Jimmy amenipa, lakini sio kwamba nimeweza kulimaliza vizuri. Lakini njoo sasa kanisani kwetu hapa Mbezi Beach Africana. Ukifika Africana uliza kanisa jipya hapa, kanisa jipya au kwa Nabii SS Rolinga au kanisa la Omega. Na pale kuna bajaji, pikipiki ni shilingi 1000, kwa bajaji shilingi 500 500. Na mtafika pale na utapata msaada mkubwa na utakutana na mimi uso kwa uso. Kuonana na mimi ni bure. Sitozi fedha, ni bure. Nimepewa bure, nitatoa bure. Kwa hiyo njoo, utapewa muda wa ushauri, nitaongea na wewe. Nitaongea na wewe mambo mengi sana na yatakusaidia kuweza kusimama na kujenga maisha yako na familia yako. Mungu akubariki sana. Nafikiri Uncle Jimmy unaweza ukanisaidia kidogo kutambulisha ile mitandao vizuri.
Ile mitandao yetu ya kijamii.
Yes.
Yes, ukienda kwenye YouTube tafuta Hallelujah TV, Hallelujah TV, subscribe kwenye hicho kidude chekundu.
Amen.
Naomba nirudie tena. Ukienda YouTube tafuta Hallelujah, Hallelujah ni H, Hallelujah TV.
Yes.
Subscribe kwenye hicho kitufe chekundu, utakuwa umejisajili hapo. Lakini pia ukienda kwenye Facebook ni Prophet Rolinga, Instagram ni Prophet Rolinga. Inapita hapo chini, by the way anaiona.
Amen.
Kwa ni rahisi naye na zile namba za simu obvious.
Na zile namba za simu.
Kwa ushauri, lakini pia kwa maombi unaweza ukatumia hizo namba ambazo umeziona hapo chini kwenye screen yako. Hii ni Chomoza ya Clouds TV, a hub of hope. Nimefunga safari mpaka kuja huko msituni.
Yes. Sasa twende wote kanisani.
Haikuwa kazi rahisi.
Unajua hiyo Hub of Hope.
Hamna shida.
Sasa hii Hallelujah TV, changing the world from pain to praise.
Mimi sina sababu ya kukataa, lakini kwa sababu Watanzania wametuweka hapa, tuwezi kuwahudumia.
Kwa hiyo tunataka tubadilishe. Yes.
Ibada yao ni hii, kwa sababu sisi tunadili na watu ambao wao kanisani ni kituo cha polisi.
Ni okay.
Tunadili na watu ambao kimsingi akisha na baridi kapiga anakuja hapa anasikia neno anaokoka.
Anaokoka.
Tunadili na watu ambao unajua sasa hivi wamekaa kwenye vitanda vyao, wana hali mbaya magonjwa, hawajui pa kwenda. Hii ndio a hub of hope, sehemu ambayo anaweza akapata tumaini jipya ni sisi.
Wow. Tumaini jipya ni nyie.
Sisi ndio sehemu ambayo tunaweza tukarudishia amani yako ya moyo. Inawezekana unapigwa na mumeo, inawezekana anapigwa na mkewe, inawezekana watoto hawajatulia, lakini mahali hapa tunaamini hata kijana akitega tu time ya kutusikiliza kwa muda mchache sana, maisha yake yatabadilika.
Amen. Amen.
Na sababu mnayoifanya ni nyinyi watumishi wa Mungu, sio sisi.
Ni sisi. Amen. Amen.
Nyinyi madhabahu ambao Mungu amewapa, inakuwa ni msaada kwa Tanzania.
Amen. Basi wakaribishe kanisani.
Tunawakaribisha sana kama vile ambavyo amesema mtumishi wa Mungu. Ninatamani next time kidogo tukuonyesha hata njia ile barabara ilivyokuwa inapita uweze kujua, ili hata wewe ni rahisi kuona wakati tunazungumza kitu kama hiki.
Amen. Yes, yes. Kabisa.
Nadhani niko sahihi.
Aya, kabisa.
Baada ya kusema haya, nikutakia Jumapili njema.
Amen.
Usisahau kwenda kwenye ibada.
Amen.